Hi viewers, I greet you all in the name of God wherever you are according to the time and location. Guess what? They are entered in the new house. They are in the new house. Now, wanapiga kelele hao. They are crying because they are not used to this room. So it's new thing to them. So they are crying. Even if I will be in my room, I can hear them crying. So I have decided to come out to see them, what is wrong with them. Can I tell you something, my viewers? Nothing wrong to them. Nothing is wrong. They are just crying because it's a new room. It's not easy for them, and they are not used to stay in such room. So they are just crying. They are just crying. As you can see, where are you going? Have I told you to go somewhere? So they are just crying because it's new house. Guess what? The room is very big. Have you seen this room? It's very big. That is my son. My last born has come back today from school, from boarding school. And that room that we used to keep this in the cage, it's his room. So today we have shifted them to their hut so that the man, the handsome boy, could use his room. So this is our KROILER. This is our KROILER, as you can see. Hawajazoea jamani, wanajirundika sehemu moja, hawawezi kutawanyika, wanaona ni vitu vipya. Ni kale kamoja kamekaa kule ndani kwenye room kule wanakotagia mayai, lakini wengine wote wanajikusanya pamoja. They are moving together. They say birds with same feathers are flying together. They are walking together, sitting together, crying together. Kama unavyowaona. This is my new home for these KROILER chickens, for these chicks. And for sure, they will relax here. And their water, we have put what? Vitamin and amprolium. As you can see this banda, kinyesi kinashuka chini kule tulikomwaga malanda kule. Kwa hiyo hapa wakati wote wanakuwa kukavu, wanakuwa wako sawa kabisa. Chakula tumeweka kwenye hivi vyombo viwili, hiki cha plastiki na kile cha bati. Bati tumeweka pia chakula kwenye ubao. Kwa hiyo hakuna njaa humu, hawalii njaa, wana chakula full na wana maji full. Wanalia kwa sababu ni ugeni, hawajazoea kukaa kwenye room kama hii. Na mimi nimekuja tu kuwachungulia kuona what is wrong with them, but I have seen nothing here. Hakuna kitu hapa, nothing new. Ni just wameona wa ugenini, hawana amani, wamezoea kukaa kwa kukumbatiwa kwenye joto huku na huku. Sasa hapa kuna hewa ya kutosha, madirisha ya kutosha, milango nayo ina uwazi wa kutosha, so wameshangaa, wamechanganyikiwa, but I'm okay with that. With 3 days, 2 days, they will be normal. But today I know today I will not sleep because they are crying throughout the night. But me, I don't care because they are already here. Sasa tunakupendeni sana, msisahau kusubscribe. Na hii room ni kubwa sana. Umeona kule kuna nafasi kubwa. Huku kwangu pia kuna nafasi kubwa, as you can see to my legs. Angalia hii position yote hii. Wao wamejirundika hapa katikati. Umeona hao walivyokuwa wakorofi hao. Now we are telling them bye, good night. We shall meet tomorrow if God is wish. So jamani, usiku ni mwema, nawapenda sana, msisahau kusubscribe. Nimewarudisha humu kwao leo, wametoka kwenye keji, and my room is very neat now and my son will go to sleep there.
Tumepiga dawa na nini, lakini leo hata lala kule wala kesho, wiki nzima hii hata lala kule. Tunaacha kupumue pumue, tumepiga dawa kote ukutani, kwenye dari, kote kote kote. Room iko empty. Nadhani hata lala, tuna vyumba vingi. Ile chumba tutahifadhi chakula cha kuku tu mpaka next maybe semester tukisha paint tena rangi nyingine upya, then tumeidecorate room yake, then tutamkabidhi. But for now atalala room nyingine. Thank you. I love you all. Thank you. Ciao. Let us go, my son.